Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikwambie mtu wa Mungu unayenisikiliza, unapoota ndoto hizi kuu tatu, usiache kuchukua jukumu hata kama hujui kuomba. Ni ishara kwamba lazima uchukue hatua ili uwe salama na ushinde kirahisi. Kuna watu wengi hapa duniani kwa sababu ya kutoweza kuchukua hatua kwenye maisha yao baada ya kuota ndoto fulani, wamekuja kujikuta wanapata majanga makubwa kwenye maisha. Unapoota ndoto hizi ni onyo ya Mungu juu ya maisha yako na vitu vinavyoendelea ambavyo haviko sawa. Basi chukua hatua ili Mungu akusaidie na ili maisha yako yazidi kupanda thamani hapa duniani. Ndoto ya kwanza kabisa, ndoto unapoota unajipaka matope. Ndoto ya kujipaka matope ni ishara ya dhambi, laana, mikosi, vizuizi, kukataliwa, kupoteza mahusiano, kilio, majanga, hofu, wasiwasi, mashaka. Lakini pia ni ishara ya kushambuliwa kiroho, ishara ya kichawi. Ina maana wachawi au watu wabaya wanapanga mashambulizi. Lakini ni ishara ya ugonjwa, udhaifu, kuonewa, kupata hasara, kukosa kibali, kukosa fursa, kukosa nafasi. Lakini pia ni ishara ya kudhalilika, aibu, mateso. Ni ishara ya hasara, kufilisika, majanga. Lakini pia ni ishara ya kushambuliwa na kuchafuliwa, kusemwa vibaya na kutamkwa vibaya, lakini pia kupoteza nafasi. Aidha kuna watu wanakujadili ili waharibu hatima yako. Unachotakiwa ni kuhakikisha kwamba unaondoa kila kikwazo. Lakini pia ni ishara kwamba Mungu anakuambia upo unafanya vitu visivyo na maana, au watu ulionao watu si sahihi, au mazingira unayofanyia si sahihi, au maisha unayoyaishi hayampendezi Mungu. Kwa Mungu anakuwa anahitaji ufanye amendment, ufanye marekebisho kwenye maisha yako ili uwe msafi, ujioshe, ujitakase, omba rehema, lakini pia ondoa kila watu wasio sahihi kwenye maisha yako. Lakini kitu cha pili ni ndoto unatembelea magoti. Kutembelea magoti, watu wengi lazima ujue kwamba kutembea lazima utembee vizuri, umesimama unatembea vizuri, lakini unapotembelea magoti ni ishara ya nini? Ishara ya adhabu, mateso. Inawezekana Mungu anakupa adhabu, inawezekana unaishi maisha yasiyompendeza, kwa hiyo Mungu anakuadhibu. Kwa hiyo chunguza, je, una maisha ya dhambi au si maisha ya dhambi? Lakini pia ni ishara ya kukatishwa tamaa. Ina maana giza linataka ukate tamaa, au wabaya wanakuangusha ili ukate tamaa, wanakushusha, wanakuaibisha, wanakutesa. Ni ishara ya mateso, ni ishara ya kukata tamaa, ishara ya hasara, ishara ya kukosa fursa kwenye maisha yako, ishara ya vizuizi, ishara ya kukosa maono, ishara ya kushindwa kusonga mbele, ishara ya magonjwa, udhaifu, kupoteza baraka. Lakini pia ni ishara ya kufanya kazi isiyo na faida, ni ishara ya kuishi maisha chini ya kiwango, ishara ya kupoteza tumaini na ishara ya kuonewa. Unapoota ndoto hiyo, chukua hatua stahiki haraka sana ili Mungu azidi kuwa upande wako. Lakini ndoto ya tatu, unapoota unaangalia nyuma huku unapokimbia. Ukifuatia maandiko matakatifu, ukisoma kitabu cha Mwanzo inaonyesha kwamba kipindi kile Gomora inaunguzwa moto, Sodoma na Gomora vinaunguzwa moto, Lutu akiwa anakimbia na ndugu zake na mke wake, na wakiwa wameambiwa na malaika wasiangalie nyuma. Sasa mke wake Lutu alipogeuka akaangalia nyuma wakiwa wanakimbia, ina maana akageuka nguzo ya chumvi. Hii ina maana gani? Ni ishara ya adhabu, ni ishara ya kupoteza focus, kupoteza mwelekeo, ni ishara ya kukosa umakini, ni ishara ya kujikwaa, kupata hasara, kurudi nyuma, kushindwa, kusonga mbele, kuharibika. Lakini ni ishara ya kuwa na watu ambao kwenye maisha yako huenda ni wabaya, wanakushauri vibaya au wanakupotezea muda. Ina maana ni ishara ya watu wabaya wenye mipango mibaya juu ya maisha yako ya kutaka kwamba usisonge mbele wala usiwe na focus. Lakini pia ni ishara ya kwamba una mawazo ambayo yanakuwa na majuto, yani ina maana unarudia yale mambo ambayo yameshapita, kwamba ni jambo limepita, lakini wewe ni mtu ambaye unalirudia rudia na hilo linakukwamisha ili usisonge mbele. Kwa hiyo Mungu anachokihitaji kwamba uzidi kusonga mbele, uzidi kumtafuta.
Kwa sababu hiyo ni ishara ya kutomtii Mungu, kutomsikiliza Mungu na kutokuwa tayari kuenenda katika misingi ya sheria ya Mungu. Kwa hiyo unapokuwa umeota hivyo, basi chukua hatua stahiki ili Mungu aweze kukusaidia. Watu wengi hapa duniani tumejikuta tunateseka, tunaumia, tunahangaika, hatupati matokeo na tunaishi maisha yasiyompendeza Mungu au yasiyo na matokeo, kwa sababu tunakuwa na vitu ambavyo vinatupotezea muda, au muda mwingine sisi wenyewe tunakosa focus kwa sababu ya kuruhusu maadui waweze kuathiri maisha yetu, kwa sababu tunaishi maisha bila sala, maisha bila kuomba rehema, maisha bila kufunga, maisha bila kujiweka karibu na Mungu. Unapoota ndoto hizi ni ishara wazi kwamba Mungu anahitaji umtafute zaidi, uache njia zisizofaa ili Mungu akakubariki na kukutetea. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.